Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi ameweza kuingilia kati hii issue ya Niffer pamoja na Fahyma. Vita ambayo inaendelea, kisa ni nguo. Sasa dada wa taifa bwana ameweza kuingilia kati na Mange Kimambi amesimama upande wa Fahyma kwa sababu watu wote wanaona kama Niffer ni mchokozi. Niffer anaua biashara za watu kwa sababu Fahyma ana nguo ambazo anaziuza milioni moja, milioni moja moja. Niffer anadai yeye anazo nguo kama zile na anaziuza 350,000, kitu ambacho hata Mange Kimambi hajapenda kwa sababu watu wote wanasema kwamba Niffer nguo zake ambazo anaziuza sio kama za Fahyma. Yeye Niffer anauza fake, lakini Fahyma anauza original. Mange Kimambi amekuja na kuwaposti hapa wote wawili, Niffer na Fahyma, na kusema inabidi tukubaliane tu kwamba Niffer ana matatizo aidha ya akili au ya roho, ila sio mzima Niffer. Mnashangaa alichokifanya kwa Fahyma, kwani hamkunoti kuwa jana nilipopost ile screenshot kuwa nimepata milioni 63 views kwa mwezi, ndani ya mwezi mmoja. Dakika mbili mbele na yeye akaposti. Hii ilikuwa ni Instagram yake, kwamba ile watu wametembelea kwenye akaunti yake Instagram Mange Kimambi ndani ya mwezi mmoja watu milioni 3. Eti milioni 3, milioni 63. Sasa anasema ndani ya dakika mbili mbele Niffer na yeye akaposti akionyesha kuwa yeye watu ambao wamemtembelea ndani ya mwezi mmoja ni zaidi ya watu milioni 100. Yaani ili mradi tu ajichomeke sehemu alafu aoneshe kuwa yeye ndo yuko juu zaidi. Yaani Niffer mwanzoni nilidhani ana ushindani wa kibiashara, ila nimerealize ni ana roho mbaya. Anasema yani huyu dada bwana hajui kutulia na biashara moja akaikuza. Yeye ni kurukaruka tu kama bisi, ili mradi avuruge biashara za watu. Yaani Niffer hafanyi biashara for herself. Yeye anafanya biashara za kutafuta sifa kwa watu. Nimerealize kuwa hata kipindi yeye na Rest wanagombana haikuwa ushindani wa kibiashara. Huyu binti ni kivuruge tu, hana cha biashara wala nini. Mshaurini abadilike because it's too late, before it's too late. Na kawashwa na biashara ya Fahyma sababu Fahyma is really coming up na biashara zake na kuanza kuwa competition kwake, so anajaribu kumharibia however she can. Jana ndo nilichoka kabisa nilipoposti kuonesha views, eti na yeye akaposti ndani ya dakika mbili mbele, ili mradi tu aoneshe kuwa kamshinda Mange. Yaani Niffer ana ushindani wa kishamba, kila mtu anataka yeye, kila kitu anataka yeye ndo awe juu zaidi ya fulani. Yaani Niffer ni muhaya ile pure. Anapenda misifa ya kipuuzi. Kaona watu wanafuturisha haswa Wasafi, eti na yeye anafuturisha. Yaani hataki kupitwa na jambo. Mtu mwenyewe hajielewi hata yeye ni dini gani. Akitongozwa na mapasta huyo kanisani. Akirushwa anarusha na mikono juu kuomba. Wakimpiga matukio huyo anarudi kwa mumewe. Anaendelea kuwa Muislamu. Yaani mpaka dini yake anashindwa kutulia na dini moja. Anasema yawezekana Niffer huwa anapaa na ungo usiku na watu hatujui. Haiwezekani kila biashara ya mtu anaidandia tena in a way ya kuharibia watu. Ila roho mbaya huwa hailipi, ataangukia pua. Tuko hapa mimi nawaambieni. So huyo ni Mange Kimambi ameweza bwana kuingilia hili sakata.